Fanya hapa mwaka 2023 tumeweza kupokea wageni 6930, na kati ya hao wageni 1724 walikuwa wametokea nchi za nje, watalii. Na watalii hao wameweza kutengeneza fedha nyingi, wameweza kuleta fedha hapa, tumeweza kupata fedha za kigeni kwenye eneo hili. Lakini watu wengi wamesafiri kwa nia tatu. Nia ya kwanza ni kutalii, kujifunza. Lakini nia nyingine ni utalii matibabu. Wengine walikuja hapa kwa ajili ya kupata matibabu, kwa sababu mazao ya nyuki kwa namna moja hadi nyingine yanachangia kwenye tiba kwa 80%. Yani yanachangia kuweka mwili wa mtu salama kwa 80%. Na sisi tunasema kama ukitengeneza utaratibu wa kuifundisha familia kula mazao ya nyuki, kutumia kwenye chai na maeneo mengine, maana yake utaepusha gharama za kuwapeleka hospitali kwa 80%. Na kipindi cha mwaka ujao tutaweza kuanza kuyatumia mazao haya, sio kwa kuyauza fresh, tutakuwa tunayatengeneza madawa. Kama hii itasagwa, itatengenezwa kidonge kwa watu watakuwa wanakula tablet au capsule. Lakini pia tunategemea kuwapeleka baadhi ya watu ambao wana fani ya ufamasia na udaktari katika nchi kama tatu: Cuba, Uruguay pamoja na Korea Kusini. Na sasa wiki mbili zijazo kuna vijana wawili watarudi kutoka Israeli. Wamekaa mwaka mmoja Israeli, watarudi hapa. Kwa hiyo tunaona mbadilishano huo, na kipindi cha miezi kama 10 ijayo tutaanza internship ya kupeleka vijana wa Singida Ethiopia kujifunza shughuli za kule. Vijana 60, na vijana 60 wa Ethiopia wanakuwa wanakuja huku kila mwaka.
Sana mambo ya asali.
Exchange program
Na Ethiopia si ndio inaongoza kwa asali katika Afrika, na sisi ndio tunashika namba ya pili.
inaongoza katika Afrika ya pili. Na anayeongoza Tanzania pia kwa kuwa na kama mzalishaji mkubwa wa asali ni mimi, na ambaye pia nina asili ya Ethiopia.
Ni wewe sasa hivi. Of course, historia tukisoma tunaambiwa tumetokea kwenye milima ya
Kwa hiyo mimi hata nikiwa nasoma na nilivyokuwa nasoma na Ethiopia na maeneo mengine nilikuwa naambia brothers and sisters. Na hata sasa nakutana naye kwenye maonyesho, kwenye nini, na mimi naenda huko na nachukulia kama na ni kweli nimekutana na watu wanaitwa kina Balima, nimekutana na watu wanaitwa kina Dadia, nimekutana na kina Mwiru kwenye kabila la Oromo, ambayo sisi tunaita Warimi.
kule.
Sisi ndio hao hao watu wa Oromo. Lakini sasa sisi ina maana katikati tulishabadilishwa majina mengi mpaka kufika hapa, si ndio? Kwa hiyo niseme tu kwamba uwezo wa ufahamu tulionao kuhusiana na mambo ya nyuki, hata takwimu zinaonyesha kuwa watu wa Tanzania ambao wameweza kutengeneza mzinga imara na wenye asili ya ufugaji wa nyuki, karibu kila kaya na mzinga, ni watu wa Wanyaturu wa Singida.
Inaweza ikakaswa.
Wanaonyesha kwamba wameweza kutengeneza mzinga wa gogo, lakini Kigoma wametengeneza mzinga wa nyasi, huku Arusha wametengeneza mzinga wa vikapu wa kushona kili, lakini wengine wametengeneza mizinga ya udongo. Lakini watu ambao wameweza kutengeneza mzinga imara na healthy. Na mimi baada ya kusoma chuo kikuu cha Wayahudi cha Jerusalem, masuala ya chakula na mambo ya nyuki, hata nilipokuwa SUA kwenye idara ya chakula na teknolojia, na nilivyoangalia maisha ya Wanyaturu ya kawaida hata kabla hawajaenda shule, wana usasia mkubwa sana wa quality control. Mtu wa Singida anapovuna asali ana grade male yaruki tofauti.
Aina kinda tofauti, maana tofauti. Kwa hiyo hii grading ni moja ya practice ya quality control ambayo mimi napiga hatua za haraka kwenye mkoa wa Singida, kwa sababu pia yale niliyoyasoma kwenye elimu ya dunia ya kwanza yanaendana kabisa na yale ambayo yanafanywa kwenye local content. Kwa ni rahisi mimi kuwaongezea bei, kuwashawishi, kuwahudumia haraka na waweze kuondoka na hiki vitu kama hivyo.